Salatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kutanguliza jina la Allah, kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, waheshimiwa watukufu wa Islam, darasa letu la leo tutazungumzia kwa nini tusherehekee Maulidi. Maulidi, sherehe inayosherehekewa leo duniani kote na Waislamu, kwa nini isherehekewe? Limadha nahtafil bil maulid nabawi sharif? Kwa nini tusherehekee kuzaliwa au mazazi yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Ama kabla sijaleta kwa nini tusherehekee ama kwa nini tusisherehekee, kwanza ingependeza tujue nini maana ya kusherehekea. Kusherehekea maana yake nini? Nimezitembelea kamusi tatu za lugha ya Kiarabu. Moja inaitwa Muajamu Lughati al-Arabiyyati al-Mu'asira, na nyingine inaitwa Muajamu al-Ghani, na ya tatu inaitwa Ar-Raidu. Kamusi hizi tatu nimezirejelea kwenye kufasiri neno ihtifali, neno sherehe maana yake nini. Katika kitabu Muajamu Lughati al-Arabiyyati al-Mu'asira, mwandishi atuambia ihtifal kwamba sherehe ama kusherehekea maana yake ni ijtima'un ala farhin wa masarratin, ni watu kujumuika kwenye furaha na raha. Asema tuqamu al-ihtifalat fi biladin bidhikra al-a'yad al-wataniyya, sherehe hufanyika katika nchi kwa kukumbuka sikukuu za kitaifa. Hii ndiyo tafsiri moja ya neno sherehe. Kusherehekea ni watu kujumuika kwa ajili ya raha na furaha. Kwenye Muajamu Ghani mfasiri asema kwamba ihtifalun, kule kusherehekea, huwa ijtima'u nnasu fi haflin, ni watu kukusanyika kwa ajili ya furaha fulani, kwa ajili ya haflu fulani, bimunasabati ma yatimu fihi tabadulu tahani, kwa ajili ya watu kubadilishana pongeza. Yani kule watu kujumuika kwa ajili ya raha nao kupongezana, hiyo ndio inakuwa ni sherehe. Na katika kitabu Raid asema ihtifalun, kusherehekea maana yake ijtima'ul qaum, ni kukusanyika kwa watu, litakarimu shakhsun, kwa ajili ya kumwaezi ama kumheshimisha mtu, au liihyai dhikra, au kwa kumkumbuka. Hii ndiyo maana ya kusherehekea, watu kukusanyika kwa ajili ya kuenzi ama kuheshimisha ama kumheshimu mtu fulani au kuhuisha kumbukumbu yake. Moja katika tafsiri ya sherehe. Tafsiri nyingine ya sherehe ni kujumuisha watu kwa ajili ya furaha fulani na kubadilishana, kupongezana. Hiyo tafsiri ya sherehe. Tafsiri nyingine ya sherehe ni kule watu kujumuika kwa ajili ya raha ama furaha tofauti. Kwa hiyo watu wakisema wanasherehekea mazazi ya Mtume, ina maana ni watu wanakusanyika kwa ajili au ya kumheshimu Mtume au kumkumbuka Mtume, inaingia sawa. Watu wakisema wanasherehekea mazazi ya Mtume, inakuwa ni kwamba watu wanakusanyika kwa ajili ya raha ya Mtume na wanapeana pongezi. Watu wakisema twasherehekea mazazi ya Mtume, ina maana watu wanasema tunakusanyika kwa ajili ya furaha ya kumbukumbu ya kuzaliwa Mtume. Na kwa nini ifanywe hii? Ina nafasi gani hii katika Uislamu? Sababu zinazowapeleka Waislamu, mimi nikiwa miongoni mwao, kusherehekea Maulidi ni sababu nyingi, tena zenye dalili malmusa. Sababu zinazowafanya Waislamu Kusherehekea maulidi ni sababu nyingi sana na zina dalili chungu nzima. Ziko sababu zinazotokana na Qur'ani, sababu zinazotokana na Sunna, sababu zinazotokana na ijma'i, sababu zinazotokana na akili yako tu zinazokupeleka Muislamu kusherehekea maulidi. Lakini hapa nakuleteeni mmoja miongoni mwa sababu zinazonifanya mimi kusherehekea maulidi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil, Mwenyezi Mungu mtukufu aliye juu anazungumza katika kitabu chake kitukufu Qur'ani, asema: Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah anamwambia Mtume Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, bifadlillah, kwa ajili ya fadhili za Mwenyezi Mungu, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma zake, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo mawili watu wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un, kule ni kubora kuliko yale wanayojumuisha. Katika tafsiru al-Wasit ya al-Imamu Zuhaili na Imamu Wahba wanazungumza, wanafasiri aya hii wasema, qul ay qul ya Muhammad, maana yake sema e Muhammad, lima yuathiruna alhayata dunya ala alakhirah, kwa wale ambao wanaipa athari, wanaipa thamani kubwa maisha yao ya duniani kuliko maisha ya akhera. Ij'alu farhakumul akbar, ifanyeni furaha yenu iliyo kubwa, wasururukumul a'zam, na kicheko chenu kilicho kitukufu, bifadlillahi alladhi sharaa lakum hadha ad-din ala lisani rasulihi Muhammad, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni sheria dini hii kwa ulimi wa mtume wake Muhammad. Wa birahmatihi allati wasi'at kulla shay'in, na kwa rehma yake ambayo inajumuisha kila kitu. La bima tajma'una fi hadhihi dunya, isiwe furaha yenu ni kwa ajili ya hayo mnayokusanyisha kwenye dunia hii, min amwalin zaila, kwa mali iliyo ya muda mdogo, wa mata'un fania, na kwa raha ama starehe ambayo ni ya mpito. Kwa hiyo maana ya aya hii, Allah alipomwambia Mtume waelezee wanadamu wafurahi kwa ajili ya fadhila zangu na rehma yangu, ni kwamba maana yake twatakiwa Waislamu kufanya raha, kuleta surur, kuleta furaha na kicheko kwa ajili ya rehma ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya fadhila zake. Na aya hii imefasiriwa na wafasiri wa Qur'an, fadhilillahi wa rahmatihi, fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake zimefasiriwa na wafasiri wa Qur'ani kwa namna tofauti, na tafsiri zote zinaingia kwenye kunipa mimi sababu ya kuifanya maulid. Waqad fasara ba'dhum fadlillahi wa rahmatihi bilquran, baadhi ya wafasiri wa Qur'an wamefasiri kwamba fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma yake ni Qur'an. Kwa sababu hiyo, alayya an afrahu bilquran, inanipeleka mimi kufurahia Qur'an. Fakaifa afrahu bilquran wa ansa man unzila ilayhi, vipi mimi nitafurahia Qur'ani alafu nimsahau yule ambaye imeteremka kwake Qur'an. Wa minhum man fasara fadlillahi bilquran wa rahmatihi bilislam, yani alayya an afrahu bilquran wa bilislam, fakaifa afrahu bilquran, kaifa afrahu bilislam wa ansa man unzila ilayhi wa man jaa bih. Nitawezaje mimi kufurahia Qur'ani? Nitawezaje mimi kufurahia Uislamu nisahau yule ambaye Qur'ani imemteremkia na yule ambaye amekuja na Uislamu? Wa minhum man fasarahuma biljanna wa najati minan nar, na kuna wale ambao katika wafasiri wamefasiri kwamba fadlillahi wa rahmatihi ni kuingia peponi na kuepukana na moto. Nitawezaje kufurahia mimi kwenda peponi na kuepukana na moto nisahau yule aliyeniongoza mpaka mimi nisiende motoni na nikaifahamu pepo? Alafu wakaendelea wakasema kwenye tafsiri yao ya kwamba wala'ala tafsirahuma bima yashmilu kulla dhalika aula, na labda tafsiri ya maneno haya mawili fadlillahi wa rahmatihi, kwa hayo yote tuliyoyarejelea, Uislamu, Qur'ani, kwenda peponi, kuepukana na moto, imani, uongofu, huda, haya yote yanaingia katika tafsiri hii na inafaa. Liannahu lam yarid nasun sahih ala sadiqul masduq sallallahu alayhi wasallam. Wanasema Kwa sababu haijawahi kupatikana maandishi yaliyo sahihi, nasi iliyo sahihi kutoka kwa Mtume, yuhaddidu almurad minhuma, inayoleta maana ya maneno hayo mawili. Kwa hiyo hapa, kutokana na mjibu wa tafsiri hii ya Qur'ani, ni kwamba kwenye aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituita Waislamu, alituita waaminifu tujumuike kwenye kufurahia, kwenye kusherehekea kwa ajili ya fadhila zake na rehema zake. Na wafasiri wanatuonesha kwamba fadhila za Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ni uongofu, ni Qur'ani, ni mtume, ni kheri na rehema zake, ni kwenda peponi, ni kuepukana na moto. Haya ndiyo fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inatupasa Waislamu kuufurahia Uislamu wetu. Inatupasa Waislamu kufurahia uongofu. Inatupasa Waislamu kufurahia Qur'an. Inatupaswa kufurahia kwenda peponi. Inatupaswa kufurahia kuepukana na moto. Haya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anatuita kwenye Qur'ani kwamba tuyafurahie haya. Lakini swali, haya yote, Uislamu, Qur'ani, pepo, kuepukana na moto, uongofu, yanafungamana na nini mpaka uyafahamu? Laulahu, isingekuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kutumwa na Mwenyezi Mungu, wewe usingeijua Qur'ani. Qur'ani kapewa yeye. Isingekuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kutumwa, wewe usingeujua Uislamu. Isingekuwa mtume usingejua pepo. Isingekuwa mtume usingejua moto. Isingekuwa mtume usingepewa uongofu. Kwa hiyo utawezaje kufurahia hivi vyote ukamsahau yeye mtume, wakati yeye ndo afungamana na hivi vyote? Ama hivi vyote vyafungamana na yeye Mtume Muhammad. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu ametutaka tufurahie hivi, moja kwa moja Mwenyezi Mungu ametutaka tumfurahie mtume. Kwa hiyo kumsherehekea mtume, kufungamana watu kwa ajili ya raha, kwa ajili ya mtume, kwa kusherehekea kuja kwake yeye ni aula. Waqala Ibn Kathir, na Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema, qauluhu ta'ala, neno lake hili Mwenyezi Mungu, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema ewe mtume, kwa ajili ya fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake Mwenyezi Mungu watu wafurahi. Yani maana yake bihadha alladhi jaahum min Allahi min alhuda, kwa ajili ya hayo yaliyokujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama uongofu wa dinul haqi, na dini iliyo haki, faliyafrahu, furahini, fa innahu aula mimma yafrahuna bihi min hutumi dunya wa ma fiha, hakika kufurahia ama kusherehekea yale yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama uongofu uliokuja na Mtume Muhammadin na Uislamu dini ya haki uliokuja na Mtume Muhammadi ni kubora zaidi kuliko vingine vyote vinavyopatikana katika ardhi ambavyo ni vya mpito. Kwa hiyo Waislamu, hii ndiyo sababu inayonifanya mimi kusherehekea Maulid. Tusherehekea Maulidi kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuita tusherehekee yale yaliyokuja kutoka kwake, na hakuna kizuri kikubwa kilichotujia sisi kutoka kwake kama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo niacheni mimi kumsherehekea Mtume. Aya ya Qur'ani hii. Wajaa fil hadith, na inakuja katika hadith an Aifa bin Abd al-Kalai, kutoka kwa Aifa bin Abd al-Kalai qal, hadithi hii itafute katika tafsir ya Ibn Kathir iko ndani yake, itafute katika tafsiri Al-Wasiti iko ndani yake, nadhani pia kuwepo katika tafsiri ya Baghawi, sijachunguza sana, lakini iko kwenye Ibn Kathir nimeikuta, na iko kwenye Al-Wasiti pia nimeikuta. Qal, wasema mashekhe hawa katika tafsiri yao hadithi hii, lamma qadama khiraj al-Iraq ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kharaja Umar wa maula lahu. Ushuru wa Iraqi ulipotolewa kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, hapo Umar ndo khalifa wa Waislamu, Mungu awe radhi na kiongozi wetu huu, alipoletewa ushuru ama matoleo ya watu wa Iraqi ilipomfikia pale Madina, Umar kaondoka yeye na mfanyakazi wake, fajala yaidu al-ibil, Akamwacha mfanyakazi wake Umar ahesabu ngamia zilizotolewa na watu wa Iraq. Fa idha hiya aktharu min dhalik, akakuta kwamba ngamia hizo ni nyingi sana alipokuwa akizihesabu. Fajala Umar yaqul alhamdulillahi ta'ala, Umar akawa anasema alhamdulillah, akimshukuru Mwenyezi Mungu kuona zilivyotolewa zaka na watu wa Iraq. Wayaqulu maulahu, yule mfanyakazi wake Umar akawa anasema hadha wallahi min fadlillahi wa rahmatihi, akasema wallahi hii ndiyo fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema zake. Faqala Umar radhiallahu anhu, Umar akamwambia kadhabta, unadanganya. Laisa hadha huwa alladhi yaqulu Allahu ta'ala qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hii unayoiona sio ndiyo ile ambayo Mwenyezi Mungu ameisemea kwenye Qur'ani kwamba sema kwa ajili ya fadhila zake na rehema zake watu wafurahi. Ai, au kwa maana nyingine, laisa hadha almalu huwa almaana bihadhihi alaya, mali hii ambayo unaiona sio ndiyo maana ya aya ile inayopatikana katika surati Yunus. Wa innama fadlullah, lakini fadhila ya Mwenyezi Mungu ambayo inatajwa kwenye aya hiyo, wa rahmatihi, na rehma yake, yatamathalu fima jaa min Allah, ni vile ambavyo vimetujia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, min dinin qawim, kama dini iliyosimama, wa rasulin karim, na mtume aliyemtukufu, wa Qur'anun mubin, na Qur'ani iliyobayana. Fa alaina an nafrahu bidinillah, ni kwetu sisi kufurahia dini ya Mwenyezi Mungu. Umar asema maana ya aya hiyo iliyotutaka sisi tufurahie vile vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu, ambayo ni fadhila yake na neema yake, si kufurahia mali. Hata kama mali iko kiasi gani. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu amkataza mfanyakazi wake asifurahie mali, asiseme kwamba mali hiyo iliyotoka Iraqi ndiyo fadhila na rehma za Mwenyezi Mungu tunazofaa kufurahia, lakini anamwambia kwamba twafaa kufurahia vile vilivyotujia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na anavitaja anasema min dinin qawim, dini iliyonyooka. Alaika an tafrahu bilislam, ewe Muislam, ni kwako wewe, ni ajili yako wewe, ni lazima uufurahie Uislamu wako. Sherekea kwa sababu wewe ni Muislamu, furahi, chinja, lisha watu, furahi kwa sababu wewe ni Muislamu, kwa sababu Uislamu ni fadhila ya Mwenyezi Mungu iliyotoka kwake kuja kwako wewe. Wa rasulin karim, na mtume mtukufu. Muislam, alaika an tafrahu bi rasulillah, ni kwako wewe kufurahia kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sherehekea kwa wewe kumpata mtume. Hii ni kauli ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, khalifa wa bwana Mtume Muhammad. Wewe sema bid'a tena. Kwa hiyo Umar mubtadia wa kwanza huyo. Sherehekea, furahi, kusanya watu. Tumeanzia kwenye tafsiri ya neno ihtifali. Tafsiri ya neno sherehe ni kukusanya watu wafurahi na wacheke kwa ajili ya kumbukumbu ya kumwadhimisha ama kumheshimisha mtu. Na sisi tunapofanya maulidi ni kukusanya watu kwa ajili ya furaha na kumbukumbu na taadhima ya Mtume Muhammad. Wa Qur'anun mubin, na furahi kwa wewe kuwa na Qur'ani. Hii ndiyo sababu inayonifanya mimi na Waislamu wale wanaofanya maulidi tusherehekee maulidi, kwa sababu ni kufurahia kupewa na mtume mtukufu. Na hakuja mtume duniani kwa njia mbili, amekuja kwa njia moja, ulida, kazaliwa. Kwa hiyo sisi twasherehekea, twafurahi kwa kukumbuka na kumuheshimu na kumtukuza mtume wetu kwa namna alivyokuja duniani, na hakuja isipokuwa kwa kuzaliwa. Tuacheni sisi tusherehekee mazazi yake mtume. Hii ndiyo sababu inayonifanya mimi na hawa wenzangu tunaompenda mtume tusherehekee mazazi yake Mtume Muhammad. Wallahu ala ma aqulu shahid, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa haya ninayozungumza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.